Viongozi wa dini mbalimbali nchini wamewataka wazazi na walezi kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha malezi kwa watoto ili kuepukana na wimbi la vitendo vya kihalifu pamoja na uvunjifu wa amani ya nchi. Kauli hiyo ya viongozi wa dini mbalimbali imetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti mwenza wa baraza la viongozi wa dini mbalimbali Sheikh Khamis Mataka katika kikao cha viongozi hao kilicholenga kujadili suala la malezi, ambapo amesema viongozi wa dini wataendelea kuwa mstari wa mbele katika kulinda amani ya nchi.
Kwa hivyo viongozi wa dini tumeona ni muhimu sasa kukutana na kutafakari hii hali kwa pamoja, lakini kadhalika tujikite hasa katika kuona umuhimu wa kusisitiza maadili katika jamii na pia malezi. Malezi, jamii inatakiwa iwalee watoto, isiwafuge. Kuna tatizo, kuna tofauti kati ya kulea na kufuga. Kufuga ni kumpa yule unayemfuga mahitaji yake ya kimwili tu ili aendelee kukua kama unavyomfuga mnyama. Lakini kulea ni kushughulika na mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho na maadili yake kwa ujumla, ili awe mwana jamii bora. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya kuyaangalia malezi katika upana wake, ili jamii na hasa watoto hawa waweze kuwa wanajamii bora na kuepukana na hali hii ambayo sasa inaenea ya mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Ni maadili hafifu yanachangiwa na sisi wenyewe wazazi, na ni sehemu mbalimbali ambazo zinachangiwa mashuleni au hata kwa walezi wanaolea watoto. Kwa hiyo sana sana ni sisi wenyewe wazazi tunakosa majukumu ya kuweza kukaa na yule mtoto, kumwelekeza hali halisi ilivyo, inavyotakiwa iwe.
Miongoni mwa washiriki katika kikao hicho ni pamoja na jeshi la polisi, ambapo jeshi hilo limesisitiza viongozi wa dini kuendelea kupaza sauti katika nyumba zao za ibada ili kukabiliana na wimbi la vitendo vya kihalifu.
Changamoto hizi za matukio madogo madogo yanayofanywa na vijana yanaweza yasiwepo kwenye jamii kama wazazi watachukua nafasi yao ya kuwalea watoto, lakini kama viongozi wa dini wataweka mkazo wa mafundisho kwa vijana, kwa watoto wetu wadogo. Maana niseme tu kwa ujumla wake, wakati mwingine sio wote, basi ni vema tukaweka uzito watu wa imani ya dini kuwaandaa watoto hawa wadogo, kwa sababu hata misafu mbalimbali imesema mtoto ukimlea katika njia anayopaswa hawezi kuiacha mpaka atakapokuwa mzee.
Nao baadhi ya wanasiasa walioshiriki kikao hicho wameeleza namna watakavyoendelea kushirikiana na jamii katika kulinda amani.
Wakati mwingine vyama vya siasa vimeonekana labda havifanyi vizuri katika kuleta amani na vimeonekana labda inaweza isiwe Tanzania au mahali pengine kwamba vinachochea vurugu, lakini tunapokuwa na viongozi wa dini tukikaa pamoja na viongozi wa kisiasa tukazungumza mambo yanayohusu wananchi, inasaidia kufanya nchi iwe na utengamano, iwe na amani.
Tutegemee mabadiliko, tuwe na matendo mema zaidi kuliko yalivyo sasa, na uwe ni mwanzo wa mchakato.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.